Kupanda ni wa taabu, wakati wa kuvuna ni raha. Kila mmoja hupenda mavuno yako. Hey, hey. Wakati wa kupanda ni wa taabu, wakati wa kuvuna ni raha. Kila mmoja hupenda mavuno yako. Hey, hey. Wakati wa kupanda ni wa taabu, wakati wa kuvuna ni raha. Kila mmoja hupenda mavuno yako. Hey, hey. Wakati wa kupanda ni wa taabu, wakati wa kuvuna ni raha. Kila mmoja hupenda mavuno yako. Hey, hey. Japo utu wetu wa nje unachakaa, tunaonekana kama tumechoka, lakini bado tunaendelea na safari yetu ya kwenda mbinguni. Japo matendo yetu yanaonekana yamekuwa yamechakaa, lakini bado yanaendelea kung'aa mbinguni tunakokwenda. Tufanye mema bila kuchoka, ninajua Yesu atatulipa mema katika taji yake ya uzima usiochakaa. Leo heshima yetu iko kwa Baba ya milele. Japo utumishi wetu tunahangaika, tunapitia ziki na shida, mateso mengi yanatukabili kama mitume walivyopitia. Usichoke mchungaji kuchunga, usichoke nabii kufanya, usichoke mwimbaji kuimba, maana kazi yako iko kwa Baba. Iko heshima yetu inakuja isiyokuwa na kikomo ya milele. Iko heshima yetu inakuja, imewekwa hazina na Yesu. Tunalima shamba la mbinguni lisilochakaa, tutavuna. Mwisho wake wataona watu wa mataifa tunavuna mema tuliyofanya. Japo injili yetu kama imechakaa, japo utu wetu kama umechakaa, japo akili zetu kama zimekwama, lakini bado tunaweka hazina. Watu wengi wanaona kama tumepungukiwa, wanadamu wanaona kama tumeishiwa, wanadamu wanaona kama tumechoka, lakini bado hazina yetu iko juu. Yesu ndiye atulipaye mema tuliyofanya tukajiachisha ya dunia. Hazina yetu haijawahi kuchakaa mbinguni, iko hata milele. Usichoke mtumishi leo kutenda mema, maana unawekeza mahali pasiri ambako utavuna kwa wakati uliopanda. Fanya kazi yake bila kuchoka, fanya kazi yake bila kurudi nyuma, fanya kazi yake bila kuangalia nani. Wakati wa kupanda ni wa taabu, wakati wa kuvuna ni raha. Kila mmoja hupenda mavuno yako. Hey, hey. Wakati wa kupanda ni wa taabu, wakati wa kuvuna ni raha.
Wakati uliokubalika umekaribia, ambako kila mmoja aliyefanya mema atapata uzima, aliyefanya kazi ya Yesu atapata uzima, maana alipanda mema katika ufalme wa Mungu. Ninajua haki yetu imehifadhiwa hata milele, kama vile inavyosema kitabu kile cha Mathayo, Mathayo ile sura 24 mstari ule wa 9. Biblia inasema ya kwamba ninyi mtakuwa na dhiki, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho, Biblia inasema na ataokoka. Ninajua hazina yetu imekuwa ni kuu katika ufalme wa Mungu. Leo tunaandalia kama vile maisha ya kwenda kuishi milele. Ninajua tabu yetu itaenda kuwa ni faraja baadaye. Haleluya. Nina faraja, natamani leo nimwone Mungu kwa maisha haya. Natamani Yesu nimwone katika uzima milele. Natamani nimwone Musa na Eliya walioketi katika kiti cha enzi hata milele, kwa maana wao walishinda. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.